Bwana, unamkumbuka Dr. Louis Shika yule wa milioni 900 itapendeza? Unakumbuka gumzo lake? Basi yeye ni kia mtoto. Yupo mtu aliyevunja rekodi ya Dr. Shika ambaye anatikisa kwenye mitandao ya kijamii, Peter Pierre Gumbo maarufu kama Pierre Konki Liquid. Dr. Shika aliibuka baada ya kutangaza dau la shilingi milioni 900 katika mnada wa nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugumi zilizokuwa zikipigwa mnada na kampuni ya udalali ya Yono chini ya usimamizi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA zilizokuwa Mbweni wilaya ya Kinondoni na Upanga wilaya ya Ilala Da. Hata hivyo baadaye aligundulika kwa Dr. Shika ambaye mbali na nyumba hiyo ya shilingi milioni 900 pia alitangaza dau la shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya kununua nyumba nyingine iliyokuwa Mbweni, kisha baadaye kutaka kununua nyumba nyingine iliyokuwa Upanga bilioni 1.2. Hakuwa na fedha, kwani alipotakiwa kulipa asilimia 25 ya fedha hizo kama utaratibu ulivyoelekezwa awali, alishindwa kufanya hivyo. Jina lake lilipana kumfanya julikane kiasi cha kufanya matangazo kadhaa ya biashara na baadaye kuonekana akishiriki kwenye video ya wimbo wa kundi Lostam linalowaweka pamoja wasanii Roma na Stamina. Rekodi ya Pierre bwana, tofauti na Dr. Shika, moto wa Pierre umeonekana kuwa mkali zaidi, hasa baada ya jina lake kupakwa kasi ya moto petroli kiasi cha kupata mialiko katika vyombo mbalimbali vya habari nje ya mitandao ya kijamii. Tayari ameshafanya ziara nchini Kenya, ambapo kabla ya kwenda kwenye show alihojiwa na redio mbalimbali za nchini humo. Katika kuonesha kuwa Pierre ameivunja rekodi ya Dr. Shika ambaye enzi za umaarufu wake alipanda ndege hadi mjini Shinyanga alipoalikwa kama mgeni rasmi kwenye mahafali ya wanafunzi wa chuo cha afya Kahama, Kahama College of Health Science, Novemba 23, 2017. Pierre yeye ameshatembea nchi za Afrika Mashariki na sasa anajiandaa kwenda Marekani. Safari ya Pierre kwenda Marekani iliyopo mbele yake ni mwaliko wa sherehe za Tanzania Day ambayo imeandaliwa na Watanzania waishio nchini humo. Mbali na Marekani, pia atakaporejea anatarajia kwenda jijini London, Uingereza, ambapo amealikwa na mchezaji wa bei mbaya klabu ya Tottenham Hotspur Mkenya Victor Wanyama kwa ajili ya matembezi na mapumziko, ambapo mchezaji huyo atagharamia kila kitu. Bwana, katika safari hiyo amealikwa pia na msanii wa Bongo Flava Omar Nyembo, Ommy Dimpoz, ambaye anatarajia kuongozana naye. Wakati timu ya Tanzania Taifa Stars ikijiandaa katika mechi yake na timu ya taifa ya Uganda The Cranes, Pierre alionekana kushiriki katika kuhamasisha timu hiyo kushinda na kupata tiketi ya kushiriki katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Alishiriki katika tangazo lililomuonyesha akiwa uwanjani amevaa jezi akiwa na mpira, akionyesha jinsi timu ya Taifa Stars ilivyo kileleni. Hata katika siku ya mechi, Pierre alionekana kuwa mstari wa mbele kuhamasisha Tanzania kuishangilia kwa nguvu Stars, ambayo mwisho wa mchezo alifanikiwa kuwachapa The Cranes bao 3-0. Kwa ushindi huo, Stars itashiriki katika fainali za AFCON baadaye mwezi Juni mwaka huu nchini Misri, ambapo nchi nyingine za Afrika Mashariki zilizofuzu ni pamoja na Uganda, Burundi na Kenya. Pierre ameonekana kuwashika viongozi mbalimbali wa serikali kutokana na aina yake ya comedy isiyo rasmi katika siku ambayo Stars waliitwa Ikulu jijini Dar es Salaam kupongezwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutokana na ushindi huo. Katika hotuba yake, makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipongeza juhudi za wachezaji wa Stars na wahamasishaji akiwemo Pierre. Mama Samia alisema, Mheshimiwa Rais, nami niungane na wasemaji wengine kuwashukuru wote walioleta ushindi. Kuna yule maarufu nani huyu Liquid na ikafanya vitu vyake. Kwa hiyo jana ilikuwa furaha tupu, hongereni sana kamati ya hamasa. Mbali na Mama Samia, viongozi wengine walionyesha kumkubali Pierre ni pamoja na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla, mbunge wa Mikumi Joseph Haule Professor J, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Urban Mwegelo. Alikwenda mbali zaidi na kumwalika Pierre kwenye harambee ya kuchangia ujenzi wa shule ya wasichana wilayani Kisarawe aliyoipa jina la Tokomeza Zero Kisarawe iliyofanyika weekend iliyopita katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Katika hafla hiyo Pierre alitangaza sana kupitia mitandao ya kijamii na hata aliposhiriki alitoa mchango wake wa shilingi 100,000 kusapoti elimu Kisarawe. Jokate katika kuonesha amethamini mchango wake alitumia ukurasa wake wa Instagram kumshukuru Pierre, pia kumkaribisha Kisarawe aliposema kuna fursa ya biashara, na zaidi aliahidi kumpa tenda ya utengenezaji wa madawati kwa vile Pierre hushughulika na utengenezaji wa furniture. Pierre ni nani? Anaitwa Pierre Gumbo, mfanyabiashara anayedili na utengenezaji wa furniture eneo la Keko jijini Dar es Salaam. Amepata umaarufu baada ya kuanza kuonekana kwa clips zake mitandaoni akifanya vituko vya kilevi, misemo yake maarufu kama mama nakufa, it's okay, nitabaki kuwa juu, nitabaki kileleni na mengine, ndio imemfanya ajulikane na kupata umaarufu. Televisheni za mtandao zimechangia kwa kiasi kikubwa kumtangaza Pierre ambaye kwa sasa anatambulika kama msanii ingawa hayupo kwenye kundi lolote la sanaa. Kutokana na vituko vyake, mbali na mialiko inayoonekana kumkalia vizuri, amepewa balozi wa bidhaa mbalimbali, jambo linalomuongezea kipato kutokana na ubunifu wake. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha.
Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.